Tunapoongea hapa tumekusanya mapato yetu ya ndani asilimia 116.03. Naomba tujipigie makofi kwa sababu kazi hii ilifanyika na makundi haya ambayo yako hapa mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tumefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa tuliyoifanya ni kwamba tulitengeneza ndani ya mwezi mmoja, tumepunguza au kutokomeza kabisa masuala ya vyoo hasa kwa shule za msingi na sekondari. Tulijiwekea malengo kwamba tunakula Mbozi, tunashiba Mbozi, hakuna haja ya watu wa Ulaya kuja kutujengea vyoo. Kwa hiyo mapungufu ambayo yalikuwa yanaainishwa kwamba tuna mapungufu ya vyoo yaliyopata kama 2000 na kitu, mapungufu hayo kupitia makundi haya hapa mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti yameweza kutekeleza katika hatua mbalimbali, na nakuahidi kwamba kufikia tarehe 30 mwezi Agosti, historia ya Mbozi kwamba kulikuwa na upungufu wa matundu ya vyoo kwa taasisi za elimu kwa maana ya shule za msingi na sekondari itakuwa ni historia ambayo haipo katika Tanzania hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo kubwa sana ambalo limefanya watu hawa tukutane leo. Lakini pamoja na hivyo bado tuna mafanikio makubwa ambayo yako mbele yetu, na ndio maana nikasema kikao hiki ni cha kazi. Huu ni muhtasari tu wa yale ambayo tutazungumza kadri kikao chetu kinavyoendelea.